Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vladimir Putin aapishwa kuongoza muhula wa nne na kuahidi kutumia vipaji vya Urusi kuvuka mipaka ya mafanikio. Mahakama Kuu ya India yaamuru kesi ya ubakaji ya binti wa miaka 8 kuhamishiwa katika jimbo jingine. Licha ya mvua kubwa kunyesha na kujaza mito hivi karibuni, kampuni ya kusambaza maji nchini Kenya ina maswali ya kujibu.
Maji ya Ndakaini kama bomba ama damu yeyote inatoka kutoka kwa mto, na sasa ni wao watuambie ile maji ambayo imeingia iko wapi.
Na katika habari za michezo usiku huu, kwa heri Profesa. Arsene Wenger aagwa na mashabiki lukuki kwenye dimba la Emirates na kusema atawakumbuka sana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vladimir Putin ameapishwa kuwa rais wa Urusi kwa mara ya nne wakati wa sherehe iliyopambwa sana na kuapishwa kwake katika jengo la Kremlin. Ameeleza kuwa shabaha ya maisha yake ni kuifanyia Urusi yale yote awezayo sasa na siku za baadaye. Kuapishwa kwake hii leo kunaongeza muda wa utawala wake wa karibu miongo 2 kwa karibu miaka mingine 6. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Kutokea meza yake ya kazi hadi kufikia kuapishwa kwake tena, Vladimir Putin amechagua kutoa ujumbe kuwa sherehe ya leo inaendeleza tu utawala wake wa muda mrefu. Safari hii kulikuwepo hali ya uzalendo, gari jipya la anasa lililotengenezwa nchini Urusi la kumbeba likipita kwenye kokoto za uwanja wa jumba la Kremlin, na halafu ukaja ufahari na sherehe. Ni mara ya nne kwa Bwana Putin kupitia njia hii. Hivi sasa ni mtawala wa muda mrefu wa Urusi ya kisasa tangu Joseph Stalin. Kwa mara nyingine tena, Vladimir Putin ameahidi kuwa mtumishi mwaminifu wa watu wake baada ya uchaguzi uliompa mamlaka makubwa kabisa mpaka sasa.
Nashukuru kwa kuungwa mkono kwa dhati na raia wa Urusi katika uchaguzi wa rais. Nauchukulia uungaji mkono huu kama mali kubwa ya kisiasa na kuungwa mkono kwa dhati kwa uadilifu. Uungaji mkono huu unatupa sisi imani na matumaini kuwa Urusi itaendelea kuongeza nguvu zake huku watu wake wakiwa wanaishi maisha bora.
Lakini haya ndiyo yalikuwa mandhari yaliyofikia hadi katika sherehe kuu, maandamano ya kumpinga Putin mwishoni mwa wiki yaliyofanyika nchini kote Urusi. Makundi si makubwa sana, lakini machanga na yenye dhamira na yanayodai mabadiliko yalikutana na polisi wa kutuliza ghasia, huku yakisema kwa kelele kuwa Urusi itakuwa huru. Urusi inayoibuka tena ni chagizo kubwa kwa nchi za Magharibi, kama ni Syria ambako msaada wa kijeshi wa Urusi umemuweka Rais Assad madarakani, au nchini Marekani ambako inalaumiwa kwa kuingilia kati uchaguzi. Pia kuna ile kesi ya akina Skripal aliyekuwa jasusi wa Urusi na binti yake waliowekewa sumu mjini Salisbury ya gesi ya Neva iliyotengenezwa na muungano wa Sovieti. Urusi inasisitiza kuwa haijui chochote juu ya sumu hiyo. Na huku Rais Putin akishika madaraka tena, hakuna dalili bado zinazoonyesha kama mzozo wake na nchi za Magharibi utamalizika. Chama Omari Matata, BBC.
Na mtungane sasa na Mohamed Mansur, mhadhiri msaidizi wa chuo kikuu cha Patrice Lumumba mjini Moscow, akiwa katika studio zetu za Moscow. Karibu sana. Kuapishwa kwa Putin, hatujaona mashamsham, tumeona mashamsham lakini hatujaona viongozi wa Ulaya hasa, nazungumzia hapa Uingereza, Ujerumani, labda hata Marekani, wamesusia au hawajakaribishwa?
Kwa kweli ni kweli kwamba viongozi wa Ulaya na wa Magharibi hawajakaribia kwa sababu shirika la haki za binadamu limelaani sana vitendo vilivyotokea vya kupigwa watu na kukamatwa Na hata wanaharakati wa haki za binadamu nao wamelaani. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo iliyosababisha jambo hilo kutokea. Lakini pia jumuiya ya kimataifa, na jumuiya ya kimataifa inahusisha mataifa makubwa kama haya ya kimagharibi. Kwa hiyo hiyo moja pia ya sababu watu wengi wamekamatwa karibu 1600, Moscow na karibia watu 700, lakini pia St Petersburg watu 300, Chelyabinsk watu 162 na 142, Yakutia na 35. Kwa hiyo hizo ni moja ya sababu naona walikaribishwa, lakini hakuweza kuwa kwa sababu wamesusia na wamelaani vitendo hivyo.
Na mkurejea na muhula mwingine huu wa Putin si habari njema sana kwa hawa viongozi sasa wa nchi za magharibi, kwa sababu umetaja swala la Syria labda na hata mtafaruku ambao unaendelea hapa Ulaya. Wanaona kwamba kuna miaka minne mingine ambayo ya kupambana na Putin.
Ni kweli kwamba Putin kwa dunia magharibi na hasa Marekani na washirika wake ni kikwazo, na hilo swala hawajalipendelea. Na mimi nafikiri na kwa mtazamo wa wachambuzi wengi kwamba walikuwa wakisubiria Putin, je, atashinda uchaguzi tena? Lakini aliposhinda uchaguzi yakaibuka mambo mengine. Likaibuka hilo sakata ambayo tunaijua la Skripal, yakaibuka masuala ya Syria ambayo ya kemikali, silaha za kemikali, na sasa kuna linarindima swala la Iran la nyuklia. Kwa hiyo Putin anaonekana ni mtu ambaye ni yuko madhubuti katika masuala ya kuweka homogenic power au unasema tunaita polarity. Uhusiano wa kimataifa unahitaji nguvu ya kijeshi na nguvu katika madaraka ya siasa za kimataifa. Kwa hiyo Putin anaonekana ni mtu ambaye analeta balance na ni tishio kwao. Kwa hiyo hawajalifurahia hilo swala kwa ujumla wake, na wanaona ni kikwazo na wanafikiria ni vipi atakabidhi madaraka, na hilo ni swala muhimu mwisho mwaka 2024.
Mwaka 2024 atakuwa amekaa karibu robo karne madarakani, miaka 18 amekuwa rais, amekuwa waziri mkuu. Ataondoka kweli au ndo anaelekea kufuata nyayo za Stalin?
Ni kweli Putin amekaa muda mrefu tangu Stalin, lakini hilo ni swala ambalo sasa hivi lipo katika meza yake kuu, katika swala zima jinsi gani kisiasa anashughulika nalo, ni kwamba vipi atakabidhi madaraka katika hali ya usalama, ambaye yani kinajulikana kuna neno linaitwa Putin to Putin, yani Putin kwa Putin, yani mtu ambaye atakayemtengeneza yeye ndo ambaye atakayeaminika ili yeye usalama wake uwe mzuri. Na inasemekana kwamba wachambuzi wengi wanasema kama Constantino Gaze katika makala zake kwamba Vlad Medvedev anaweza akarudi, lakini Medvedev alifeli miaka 2007 ambapo NATO ilivamia Libya na kutokea kwa maandamano makubwa pia.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo liko tata. Wengine wanasema kwamba ataweza kumfuata mfumo wa Uchina wa Rais Xi Jinping, lakini katiba haimruhusu. Atahitaji bado apumzike au anaweza kuwepo katika mtindo mwingine kwenye madaraka, lakini mpaka 2030 atakuwa miaka 78 ndipo ambapo anaweza akagombania tena.
Naam.
Watu wanalifikiria hilo, bado ni swala tata.
Mohamed Mansur, mhadhiri msaidizi wa chuo kikuu cha Patrice Lumumba, asante sana kwa tathmini yako hiyo kuhusiana na kuchaguliwa tena kwa Vladimir Putin. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza ameisihi serikali ya Donald Trump isijitoe katika makubaliano ya Iran ya nyuklia. Boris Johnson alikuwa akizungumza katika kipindi cha televisheni nchini Marekani ambapo ameonya kuwa japo makubaliano hayo yana mapungufu, hakuna namna nyingine ya kuizuia Iran kupata silaha za nyuklia. Kiongozi wa kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanon ameelezea matokeo ya uchaguzi wa ubunge kama ushindi wa kisiasa na kimaadili kwa kundi lake. Katika taarifa kupitia televisheni nchini humo, Hassan Nasrallah amesema kitendo cha kundi hilo kupatikana zimeonekana havina lawama zozote. Ripoti ambazo hazijathibitishwa zinasema kundi la Hezbollah na washirika wake wameshinda zaidi ya nusu ya viti bungeni. Mshairi kutoka Somaliland Nasima Korane aliyekamatwa mwezi Januari kwa kutetea Somaliland ijiunge tena na Somalia ameachiliwa huru baada ya kusamehewa na rais wa Somaliland. Wakili wake amesema mwezi Aprili mahakama ya Somaliland ilimfunga kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kulidharau taifa. Ameachiliwa huru bila masharti yoyote.
Mahakama ya juu zaidi nchini India imeamuru kesi ya watu 8 wanaoshtakiwa kwa ubakaji na mauaji ya msichana wa miaka 8 ihamishiwe kutoka jimbo la Jammu na Kashmir hadi jimbo la jirani la Punjab. Msichana aliyeuawa ni kutoka jamii ya Waislamu wafugaji na washtakiwa wote ni kutoka jamii ya Wahindu. Mahakama imeiamuru serikali pia itoe ulinzi kwa familia, wakili na vile vile mashahidi. Lizi Masinga ana maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine tena, ubakaji na mauaji yamewatoa watu kukesha nje katika mitaa ya India. Mwathiriwa wa safari hii ni msichana wa miaka 8 tu. Anatokea kabila hili la Kiislamu la kuhamahama. Wanaishi zaidi katika milima na mabonde ya Jammu katika jimbo la Kashmir. Alitekwa alipokuwa akiwapa lishe farasi wao. Polisi wanasema kuwa aliteswa, kubakwa na kisha kuuawa na Wahindu wanaotaka kufukuza kabila lake kutoka ardhi yao. Familia yake inaendelea na safari yao juu ya milima hii wakisubiri haki.
बहुत शक्लदार थी, खूबसूरत थी, चालाक थी और होशियार थी।
Alikuwa mrembo, mwenye akili, mwerevu sana.
अभी इनके बारे में हम यही सोचते, बस हमको इंसाफ यही सोचते जैसे हमारी लड़की के साथ किया इन्होंने, उनके साथ भी।
Kile ninachotaka sasa ni waliomshambulia nao pia wapitie machungu yale yale waliompa.
Ni hekalu hii ya Wahindu ambapo inadaiwa alizuiliwa kwa wiki nzima. Washukiwa 8 wamekamatwa na polisi kufikia sasa. Na karibu na hekalu hiyo, jamaa na familia ya washukiwa wameketi nje katika maandamano. Wao wanaitisha uchunguzi ufanywe na serikali ya taifa. Binti ya mmoja wa washukiwa aliyekamatwa anasema yeye pia angependa kuona haki kwa msichana aliyebakwa. Lakini katika jimbo hili lililo na wengi kutoka jamii ya Waislamu, anahofia kuwa Wahindu wanalengwa.
हमारे हिंदू एकता मंच को बहुत टारगेट किया जा रहा है, हिंदुओं की एकता को target किया जा रहा है।
Umoja wa Wahindu unashambuliwa, sauti zetu zinakandamizwa, wanaume wetu wote wanakamatwa.
हमारी आवाज दबाई गई और दबाई जा रही है। जा रहा है, हमारे किसके पीछे उस घर में जाएंगे?
Tunarudi nyumbani kwa nani?
Waziri Mkuu Modi ameahidi haki kwa mwathiriwa na baraza lake la mawaziri limeidhinisha adhabu ya kifo kwa wanaobaka watoto. Lakini wengi wanaamini kuwa tukio hili limeanzisha kisasi hatari.
The most scary part is the use of
Kinachoogofya zaidi ni namna wanavyotumia maiti ya msichana huyo kuwatishia jamii nzima, kwa sababu inakuwa na athari mbaya sana, sio tu kwa usalama wa wanawake, bali pia wale walio wachache katika jamii.
women as well as the safety of the minorities.
Miaka 5 iliyopita maandamano haya yalitokana na kubakwa msichana na genge la majambazi, yalishinikiza serikali kupitisha sheria kali zaidi. Lakini katika jamii inayowaheshimu zaidi wanaume kuliko wanawake, mabadiliko yanayoonekana ni machache sana. Lizi Masinga, BBC.
Matangazo yetu ya redio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: Vladimir Putin ameapishwa kuwa rais wa Urusi kwa mara ya 4. Wakati wa sherehe iliyopambwa sana na kuapishwa kwake, alieleza kuwa shabaha ya maisha yake ni kuifanyia Urusi yale yote awezayo. Mahakama ya juu zaidi nchini India imeamuru kesi dhidi ya wanaume 8 wanaoshtakiwa kwa kumbaka na kumuua msichana wa miaka 8 kuhamishiwa katika jimbo la Kashmir hadi Punjab. Watu 6 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika mapigano ya kikabila kusini mwa Ethiopia. Mapigano hayo yaliyoanza Jumapili yanaripotiwa kuwa kati ya jamii za Borana na Gare ambazo zinaishi karibu sana na mpaka wa Ethiopia na Kenya. Mashirika ya kutoa misaada yanasema familia kadhaa zimekimbilia Kenya. Haya yanatokea wakati waziri mkuu wa Ethiopia yuko ziarani nchini Kenya kwa siku 2. Pamoja na kuimarisha ushirikiano, viongozi hao wamezungumzia kuimarisha usalama. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Mapigano makali ya kikabila nchini Ethiopia yamesababisha familia zaidi kukimbilia hadi kwenye kambi za wakimbizi nchini Kenya. Zitaungana na familia hizi ambazo zimekuwa hapa tangu mwezi Machi kufuatia mauaji mengine ya watu zaidi ya 10. Katika tukio la mwishoni mwa wiki, watu watano wanaripotiwa kufa baada ya vita kati ya jamii za Gare na Borana nchini Ethiopia, karibu sana na mpaka wa Kenya na Ethiopia. Chanzo halisi cha mapigano haya hakijulikani, lakini wakazi katika eneo hili wanasema milio ya risasi ilisikika kuanzia Jumapili asubuhi. Aidha, polisi nchini Kenya wanasema mtu mmoja raia wa Kenya ameuawa baada ya kupigwa risasi kutoka upande wa Ethiopia. Baadhi ya waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu nchini Kenya.
Hayo yanajiri huku waziri mkuu wa Ethiopia akiwa amewasili nchini Kenya kwa ziara ya siku mbili. Katika mazungumzo yao wameangazia masuala ya biashara na uhusiano wa mataifa hayo mawili.
Hatujivunii jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya mambo katika miaka ya karibuni. Tunataka kufanya mambo makubwa, kitu kipya kwa ajili ya nchi zote mbili, Ethiopia na Kenya.
Mwezi Aprili, rais wa Kenya alimwalika waziri mkuu wa Ethiopia kwa mazungumzo zaidi, ikiwemo kuimarisha ushirikiano, lakini pia masuala ya amani na usalama.
A wide range.
Tumekuwa na fursa ya kubadilishana mawazo na kukubaliana katika masuala yenye maslahi kwetu sote, kuanzia masuala ya usafiri, mawasiliano, fursa za uwekezaji kwa nchi zote mbili, masuala ya kikanda, usalama na ushirikiano zaidi.
To matters of security.
Kenya imekuwa ni nchi ya tatu kwa waziri mkuu Dr. Abiy Ahmed kutoka Ethiopia kuzuru tangu kuapishwa kwake kuwa kiongozi mpya wa Ethiopia. Tayari amezuru Djibouti na Sudan, washirika wa karibu na muhimu wa kibiashara katika taifa hilo. Zawadi Machibya, BBC.
Bwawa linalosambaza maji mjini Nairobi halijapata kiwango cha kutosha licha ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini Kenya, tukio linaloendelea kushangaza Wakenya wengi. Kampuni ya kusambaza maji ya Nairobi inayosimamia bwawa hilo imelazimika kuanzisha mpango wa mgao wa maji ili kumudu mahitaji ya wakazi wa Nairobi. Victor Kenani anaangazia tatizo hilo.
Bwawa la Ndakaini katika kaunti ya Murang'a katikati mwa Kenya limekalia ardhi ya karibu ekari 600. Mradi huu uliokamilika zaidi ya miongo miwili iliyopita ndio kitovu cha maji safi ya kunywa yanayotumiwa na wakazi wa Nairobi. Kiwango cha maji kimepungua kutokana na msimu wa kiangazi katika kipindi cha miaka michache iliyopita, na hata mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kusababisha mafuriko haionekani kuleta afueni.
Sehemu ambazo kuwa sisi tungependa mvua kama ile inyeshe haijanyesha. Tulianza huu mpango wa ugavi wa maji, na ugavi huu wa maji utaendelea namna hii mpaka tutakapopata mvua ya kutosha kujaza ili bwawa la hapa.
Hapa nilipo sasa ni ndani ya bwawa la Ndakaini. Bwawa hili kwa kawaida linafaa kubeba maji lita bilioni 70, lakini mnara ule unakuonyesha kwamba mara ya mwisho maji kuweza kujaa ilikuwa mwaka 2016. Maji sasa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Bwawa la Ndakaini hupokea maji kutoka mito mitatu ambayo vyanzo vyao ni milima ya Aberdare. Kiwango cha maji kimepungua, lakini kilomita chache tu kutoka Ndakaini hali ni tofauti kabisa. Huu ni mto Chania ambao pia chanzo chake ni milima ya Aberdare. Gavana wa kaunti hii ya Murang'a hakubaliani na maelezo ya kampuni ya kusambaza maji ya Nairobi.
Mwaka huu, muhula huu, mvua ya kutosha imenyesha Murang'a, na sasa ni wao watuambie ile maji ambayo imeingia iko wapi na imeenda wapi. Hiyo ni yao sasa.
Katika mtandao wa Twitter, mjadala wa bwawa la Ndakaini umekuwa ukipamba moto, baadhi ya Wakenya wakihoji nini kinaendelea na wengine wakishuku iwapo maji yanaelekezwa kwingine kwa matumizi ya kibinafsi.
Ndakaini, eneo la kuingiza maji katika bwawa lenyewe linatoshana na eneo la kutoa maji baada ya bwawa kujaa. Hivi basi inamaanisha ujenzi wa bwawa lile una tashwishi mahala fulani ambapo wataalamu inabidi waangalie ni kipi kiwalo ambacho kinafanya maji yasiweze kuwepo pale, kuwa pale ya kutosha.
Mjini Nairobi, mgao wa maji unaendelea huku baadhi ya wakazi wakilazimika kununua rasilimali hiyo muhimu kutoka kwa wachuuzi wanaotumia mikokoteni. Ni bayana kwamba hadi viwango vya maji vitakapoongezeka katika bwawa la Ndakaini, tatizo la ukosefu wa maji litasalia donda ndugu. Victor Kenani, BBC, Nairobi.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutakutana na nyota inayoibuka katika mchezo wa tenis na ambaye sasa anafananishwa na mmoja wa vigogo wa mchezo huo duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena habari za michezo na Beryl.
Wachezaji wa Arsenal wa zamani na wa sasa walikuwa nyumbani uwanjani Emirates kwa mechi ya mwisho ya Arsene Wenger. Ushindi wa 5-0 dhidi ya Burnley uliwahakikishia aliaga kwa mafanikio. Wana safari ya kwenda Leicester na Huddersfield kabla Wenger kukamilisha miaka yake 22 na timu hiyo. Rais wa Liberia George Weah ni miongoni mwa wachezaji 16 kutoka Afrika aliyowasajili Wenger, anayesifika kwa kuimarisha uchezaji wa majina makubwa kutoka Afrika.
Guys who managed 22 years a club of that stature, there are not many.
Kuna makocha wachache sana walioweza kufunza timu yenye hadhi kama hii kwa miaka 22.
So I can only say, my friend, you have been very lucky.
Kwa hivyo
Mchezaji wa zamani wa Manchester United Ryan Giggs amesema anamwombea Alex Ferguson kupata nafuu baada ya upasuaji wa dharura uliohitajika baada ya damu kuvuja ndani ya ubongo wake. Meneja wa Wales Giggs amesema Bwana Ferguson mwenye miaka 76 ni kama baba yake na amempa mafunzo mchezoni na hata maishani. Arsene Wenger na meneja wa Man City Pep Guardiola ni miongoni mwa wale waliomtakia heri Bwana Ferguson ambaye anaendelea kupata matibabu na kufanyiwa uchunguzi zaidi. Sir Alex Ferguson anatajwa kama meneja aliyefanikiwa zaidi katika historia ya michezo ya soka nchini Uingereza. Kocha wa zamani wa Yanga Jack Chamangwana amefariki dunia katika hospitali ya Queen Elizabeth Central mjini Blantyre baada ya kukumbwa na shinikizo la damu. Chamangwana amefariki akiwa na umri wa miaka 61 na anasifiwa kwa kuwa mchezaji wa pili kuichezea timu ya taifa ya Malawi mara nyingi zaidi. Marylove Edwards kutoka Nigeria tayari anaonyesha dalili ya kufanikiwa kimataifa katika mchezo wa tenisi. Baada ya kumwona akiwa mchezoni, Nick Bollettieri alimpa Marylove udhamini katika chuo chake cha mafunzo nchini Marekani. BBC imezungumza na msichana huyu ambaye wengine humuita Serena wa Nigeria.
Marylove Edwards tayari anaonekana kuwa nyota inayong'aa katika mchezo wa tenisi.
Kwa sababu ninacheza kwa kutumia nguvu nyingi, watu wengi huniita Serena wa Nigeria. Lakini mimi huwaambia kuwa mimi nina mtindo wangu binafsi wa kipekee.
Alianza akiwa na umri wa miaka 4 na baba yake ambaye pia ni kocha wake.
Kutoka siku ya kwanza nilimwelezea manufaa atakayopata akishirikiana nami, naye alijitolea kwa moyo wake wote.
Marafiki zangu shuleni hushangaa. Nilifurahia sana kucheza katika academy kwa sababu ya vifaa vyao vizuri na makocha wazuri. Kocha alisema mimi ni mwanamichezo shupavu.
Bollettieri ambaye amewafunza mabingwa wa tenisi kama Andre Agassi na Maria Sharapova anasema Marylove ana kipaji cha kuwa mchezaji bora sana.
Ninataka kucheza kwenye WTA katika miaka 2 ijayo. Itakuwa mafanikio makubwa sana kwangu. Ninaweza kuwa mshindi wa kwanza wa Grand Slam kutoka nchini Nigeria na pengine hata kuwa bingwa wa dunia.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Sasa na Beryl Wambani, tusome ujumbe wako kuhusiana na Profesa Arsene Wenger kuondoka. Samuel Kunda, ujumbe wako unasema kwamba nani achukue nafasi yake? Diego Simeone wa Atletico Madrid unasema ili waanze kucheza soka la nguvu. Jovini vile vile unasema kiukweli Kikeke ambaye angefaa kushika mikoba ya Arsene Wenger unasema ni Zizou. Asante sana. Na Emma Ngoi anasema kocha Louis wa Barcelona Luis Enrique ndo anatakiwa kupewa nafasi hiyo. Naam, kabla sijaondoka, dereva mmoja wa lori ameburura gari dogo, tizama hili, bila kufahamu kwa umbali wa karibu mita 30. Gari lilikuwa mbele yake, akawa anaendelea kuendesha, watembea kwa miguu anamwambia simama, simama, kuna gari mbele yako. Hakuwa anajua kumbe alikuwa akiliburura hilo gari. Wote walitoka salama salimini, hamna aliumia. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Kwa heri, tukutane nanyi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsika.